Hello my people, good morning. How are you? Habarini za kuamka, mambo ni aje? Leo ni Jumapili na nipo kwenye rumu ya Saso. Kama mnavyoona, hawa ambao wanaonekana hapa ndo waliobaki. Kuku wanaendelea kununulika, na sasa tunauza matemba 18,000 na majogoo 20,000. Kuku anaongezeka thamani kila anapoongeza siku na wiki. Kwa hiyo unaweza ukamuuza kuku mpaka 30,000 kwa sababu kama unamlisha vizuri na ana gain vizuri, anakuwa na uzito wa kutosha, kuku anaongezeka thamani kila siku. Haiwezekani leo ukamuuza 15,000, kesho ukamuuza 15,000, wiki ijayo hapana. Kuku anaongeza thamani kila leo. Kwa hiyo sasa tunauza matemba 18,000, majogoo 20,000. Na sasa nimewanyima chakula, unaweza ukaona wamepiga piga mateke vyombo vyao. Mimi I don't care. Nimewapa mboga mboga mpaka wamalize hii mboga. By saa 4 hivi ndo nitawapa nini? Nitawapa chakula. Saa 4, saa 5, hata mpaka saa 6, kwa sababu hii mboga nina mpango wa kuwaongezea. Karibu sana kwenye chaneli yangu. Mara zote tunasema tu asante kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kusubscribe, asante kwa kushare, kwa kukomenti, asante pia kwa ushauri. Ninawapenda sana na ninawathamini sana. Bila nyinyi wala nisingekuwa napata moyo wa kuendelea. Ninyi ndo mnanitia nguvu, mnanitia moyo wa kuendelea na kuleta vipindi mbalimbali. Nawashukuru sana. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, pia usisahau kulike ili kukuza chaneli yetu. Asante kwa subscribers 1700. Tunatakiwa tuongeze tu bidii, subscribe ili chaneli yetu iweze kukua na si wenyewe tujisikie proud kwamba chaneli yetu inakuwa. Ninawapenda sana. Hawa sasa wetu wana miezi 3 na wiki sasa hii kesho wanaenda kuanza wiki ya pili. Kwa hiyo miezi 4 bado haijatimia. Kwa hiyo tunaendelea nao. Wakati wanaelekea kwenye miezi hiyo 4, na sisi tunaendelea kufanyeje?